أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على خير ولد عدنان، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، خير الإنس والجان، وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إخوة الإسلام والإيمان. Tukiendelea na darsa yetu adhim kabisa, darsa kubwa, darsa takatifu, darsa ya kitabu cha At-Tandidu biman adada at-tauhid, ibtalu muhawalati at-tathlith fi at-tauhid wal aqidati al-islamiyya, darsa ambayo kwamba ina umuhimu wake kipekee kabisa baina ya durusi zetu zote, kwa sababu ni darsa ambayo kwamba inayofungamana na tauhidi, darsa ambayo kwamba inayofungamana na Allah subhanahu wa ta'ala, darsa ambayo kwamba inafungamana na imani, kwa sababu imani ndio Uislamu wa mtu. Imani yako ikiwa nyofu basi utapata kuokoka duniani na akhera, lakini imani yako ikiwa potovu, basi wewe una hatari kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ili imani yako iwe sawasawa, lazima aqida yako, lazima tauhidi yako iwe sawasawa, na hapo ndipo umuhimu wa elimu ya tauhidi unapozidi kuwa na mkazo zaidi. Katika darsa iliyopita tuliishia hapa katika peji ya 7 pale aliposema kwamba Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sallam. Alikuwa akizungumzia masala ya taksimi tauhid, akasema kwamba kugawanya tauhidi katika vigawanyiko hivi vitatu, lam yantiq bihadha at-taqsimi ahadun min as-sahaba, hakuzungumza huu mgawanyo yote katika masahaba, bal wala ahadun min at-tabi'ina, bal wala ahadun min as-salafi as-salih radiyallahu anil jami'. Tuliishia hapa. Kisha akasema Maulana al-Imam hafidhahu Allah ta'ala wa ra'a, bal inna hadha at-taqsima, bali huu mgawanyo bid'atun khalafiyatun, ni bid'a ambayo kwamba iliyozuliwa na watu waliokuja nyuma baada ya karne bora, madhmumatun, bid'a yenye kutukanika, hadathat fil qarni thamin alhijri, ambayo kwamba iliyotuka katika karne ya 8 hijria, aya nakusudia baada zamani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam binahwi 800 sana, baada ya kufa mtume kwa takriban miaka 800. Walam yaqul bihadha at-taqsim ahadun min qablu, walam yaqul bihadha at-taqsim ahadun min qablu, wala hakuzungumza mgawanyo huu wa tauhidi yoyote kabla ya karne hizo. Walam yaqul bihadha at-taqsim ahadun min qablu, yani hakuna mwanazuoni yoyote katika wanazuoni wa kisahaba au wanazuoni wa kitabiina ambaye kwamba aliyegawanya tauhidi kabla ya hawa kina Ibn Taymiyyah na kina Ibn Battah al-Ukbari. Walhadafu min hadha at-taqsimi, na maksudio ya mgawanyo huu wa tauhidi. Walhadafu min hadha at-taqsimi, na maksudio ya mgawanyo huu wa tauhidi, inda man qala bih, kwa watu ambao kwamba waliosema na wakaitakidi mgawanyo huu wa tauhidi, huwa tashbihu almu'minin, ni kuwafananisha waumini, alladhina ambao kwamba la yasiruna ala manhaji almutamaslifin, ambao kwamba hawaendi wala hawafuati ule mwongozo wa watu ambao kwamba wanajiita masalaf, bil kuffar, kuwafananisha na makufari. Na taban ndio manake kila siku tunanena kwamba masala haya ya taksimi tauhid usiangalie katika dhahiri yake, usiangalie alfadhi zake, usiangalie matamko yake, angalia maani. Najua ndugu zangu tutakuwa tuko pamoja na mutaniwafiki kabisa ya kwamba tukisoma katika alqawaid alfiqhiyya tunaambiwa kwamba alibratu lilmaqasid walmaani la lilalfadhi walmabani taban au shay min hadha. Katika qawaid alfiqhiyya tunasoma kwamba mazingatio ni maana na maksudio. Alibratu lilmaqasid walmaani la lilalfadh walmabani. Taban kuna kipengele hapa kimenitoka kwamba maksudio ya ni si maneno wala si yale matamko, hapana, ni makusudio yaliyobebwa na yale matamko. Kwa hivyo hii katika hii taksimi tauhidi Siangalia tu dhahira, tauhid rububia kumpokesha Mungu katika uumbaji, tauhid uluhiyya kumpokesha Mungu katika ibada, tauhid al-asma wa sifat. La la la, soma, ingia ndani kwamba haya matamko yanakusudia nini. Kwa hivyo Maulana asema walhadafu min hadha taqsimi, makusudio ya mgawanyo huu, inda man qala bih, kwa wale waliousema na kuitakidi mgawanyo huu, huwa tashbihu almu'minin, ni kuwafananisha waumini alladhina, ambao kwamba la yasiruna ala manhaji almutamaslifina, ambao kwamba hawafuati manhaji ya watu ambao kwamba wanajifanya kwamba ni masalaf bil kufari, kuwafananisha na makafiri. Maulana anawaita mutamaslifina, hawaita salaf, kwa sababu salaf washapita. Salaf ni watu waliopita. Sasa wewe uko sasa hivi unajiita salaf. Yaani kama sasa hivi mtu aseme kwamba mimi ni sahabi, kwa sababu gani? Kwa sababu nafuata manhaji ya masahaba. Itaingia akilini? Sahaba ni watu washapita tayari. Kwa hivyo salaf yani kitu kilichopita. Sasa wewe uko sasa hivi ujiite salaf, kwa nini usijiite sahabi? Allahu musta'an. Bal takfiruhum, bali lengo lao ni kuwakufurisha, bidawa, kwa madai, annahum, ya kwamba hawa wasiofuata manhaji yao, wahadu tauhida rububiyatin, wamumpokesha Mwenyezi Mungu tauhidu rububia, kasairi lkufari, kama baki ya makafiri, bizamihim, kwa madai yao. Walam yuwahidu tauhida uluhiyatin, wala hawajampokesha Mwenyezi Mungu tauhidi ya ibada, wa huwa tauhidu libada alladhi yad'unahu, nayo hiyo tauhidu uluhiyya ndio tauhidi ya ibada ambayo kwamba wanaoidai kwamba kumpokesha Mungu katika ibada. Wabidhalika, na kwa hilo, yani kwa madai hayo, kafaru almutawassilina bil anbiya'i alayhimus salatu wassalam, waliokufurisha watu wenye kutawassal na manabii, au bil awliyai, au wakawakufurisha watu wenye kutawassal na mawalii. Wakafaru aidha, na wakawakufurisha vile vile kathiran, wingi, mimman yukhalifuhum, katika wale wenye kuwakhalifu na wenye kwenda kinyume nao, fi umurin kathira, katika mambo mingi, yarauna sawaba, ambao kwamba wao wanaona usawa, au alhaqa au haqi, ala khilafiha, ipo kinyume na vile wanavyodhania wao masalafi. Wa kullu dhalika, na hilo lote la kufikia kukufurishwa Waislamu kwa sababu wanatawasal na mtume, kwa sababu wanatawasal na manabii, na itikadi hii ya vigawanyo vya tauhidi na kuwakufurisha Waislamu kwa madai haya, ndio walioishika Al-Qaida, ndio walioishika Islamic State, ndio ambao kwamba walioishika Al-Shabaab, ndio walioishika Boko Haramu, na kupitia hii taksimi tauhidi wameweza kuua mamia bal maelfu ya Waislamu. Kwa hivyo vitu kama hivi ambavyo kwamba vyenye kusababisha madhara katika dini, vyenye kusababisha madhara katika dunia, vyenye kusababisha uharibifu katika ardhi, ni lazima vipingwe vipingo kwa kila namna na kwa kila nguvu ambayo kwamba aliotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu dhalika, na hilo lote, sababuhu dhalika al-Harrani, sababu yake ni huyu al-Harrani Ibn Taymiyyah. Sababu kama tulivyosema, hii nadharia alileta Ibn Battah, kisha akaja akaikuza Ibn Taymiyyah, kisha baada ya Ibn Taymiyyah hii nadharia ikafa, mpaka akaja Shaitanu Najd, qarnu shaitan, pembe ya shaitan, Muhammad ibn Abdul Wahhab laanatullahi alayhi, ndo akaja akaifufua hii nadharia. Wa ala dhalika, na juu ya mwenendo kama huu wa taksimi tauhidi na kuwakufurisha Waislamu, sara sharihu Tahawiya, alipita katika mwenendo huo alioisherehesha Tahawi Ibn Abil Izzi, huyu Ibn Abil Izzi almulaqabu bilhanafi, aliopewa laqab ya kuwa ni mhanafi, na taban si hanafi, kana mujassiman. Fakhalafa al-imam al-hafidh at-Tahawiyya al-Hanafiyya, akamkhalifa al-imam al-hafidh at-Tahawi Abu Ja'far at-Tahawi al-Hanafi fi aqidati, akamkhalifa katika aqida yake fi mawadhi adidatin, katika sehemu nyingi. Minha, katika hizo sehemu alizomkhalifa al-Imam Abu Ja'far at-Tahawi, anna sahib al-matni, ni kwamba mwenye matni at-Tahawi al-Imam at-Tahawi, al-Imam at-Tahawi yanfi al-hadd an Allah subhanahu, anakanusha mpaka kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Washarihu, lakini mshereheshaji Ibn Abil Izzi al-Mujassim yaruddu alayhi, anamradi, fayuthbitu al-hadda, anamthibitishia mpaka Mwenyezi Mungu. Sisi katika aqida yetu ya Ahlus Sunnah wal Jamaa tunasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala la hadda lahu, Mwenyezi Mungu hana haddi, hana mpaka. Mwenyezi Mungu hana mbele, hana nyuma, hana kushoto, hana kulia. Hizi zote ni kanuni za binadamu. Ukisema kitu kina mpaka, lazima kiwe ni jismu.
Jismu ni mwili, na mwili ndio ambao kwamba unakuwa unachukua nafasi, unakuwa unachukua space na unakuwa una mpaka, una mbele, una nyuma, una kushoto, una kulia, na lazima uwe na wazni. Hivi vyote ni vitu vya viumbe. Sasa kwa sababu mujassima wao wanaitakidi Mwenyezi Mungu ni jismu, ndio maana yake anasema na ana hadi, kwa sababu hakuna jismu isiyokuwa na hadi. Wa minha, na katika hizo sehemu alizomkhalifu alimamu Abu Jafar at-Tahawi. Kwa hivyo alimamu Abu Jafar at-Tahawi anasema Mwenyezi Mungu ana hadi, Ibn Abil Izz anasema Mwenyezi Mungu ana hadi. Wa minha, katika hizo sehemu, anna sahib al-matni, kwamba mwenye matni yanfi al-jiha, anamkanushia Mwenyezi Mungu upande, kwamba haifai katika akida kusema Mwenyezi Mungu yupo katika upande fulani, yupo juu, yupo chini. La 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 la. Mwenyezi Mungu ni munazzahun anil makan, mbinguni ni sehemu ya kuishi malaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana sehemu. Kana Allahu ala makan wa huwa ala makan qabla khalqi al-makan. Hii ndio itikadi ya Uislamu. Kwa hivyo minha anna sahib al-matn yanfi al-jiha wa yunazzihu Allah subhanahu an yusafa biha wa sharihu yaruddu alayhi fayuthbituha. Lakini mshereheshaji anamradi mwenye matni al-Imam Ibn Abil Izz, al-Imam Abu Jafar al-Tahawi, kisha anamthibitishia Mwenyezi Mungu jiha, upande kwa Mwenyezi Mungu yuko mbinguni. Ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna wal-kafiruna wal-mujassimuna 'uluwan kabira. Hatta qala al-allama Ali al-Qari al-Hanafi, mpaka akafikia kusema al-allama Ali al-Qari al-Hanafi an sharihiha, alipokuwa akimzungumza huyu mshereheshaji wa matnu Tahawiyya Ibn Abil Izz fi sharh al-Fiqh al-Akbar, katika kitabu chake Sharh al-Fiqh al-Akbar, yani al-Imam Ali al-Qari katika kitabu chake Sharh al-Fiqh al-Akbar alipokuwa akimzungumzia Ibn Abil Izz katika ukurasa 172 alisema biannahu, ya kwamba Ibn Abil Izz sahibu madhhabin batil, ni mtu mwenye madhhabu ya batil, madhhabu maovu, tabi'un li ta'ifatin min al-mubtadi'ah, ambaye kwamba aliyofuata grupu katika watu wa bid'a ambao kwamba ni kina Ibn Taymiyyah na kina Ibn Qayyim al-Jawziyya. Wala budda, wala hakuna budi, an nubtila hadha at-taqsima lit-tauhid, tubatilisha huu mgawanyo wa tauhidi, fi hadhihi al-muqaddimati as-saghira, katika mukaddima huu, utangulizi huu mfupi, al-mutawadhi'a, katika utangulizi huu mdogo kabisa, biikhtisarin, kwa ufupisho, talkhisan lilbahth alladhi, kwa ajili ya kufupisha hii bahthi ambayo kwamba tahwihi hadhihi risalatu, ambayo kwamba iliyokusanywa na hii risala, alati risala ambayo kwamba sanasluku fiha, tutapita katika uandishi wake, tariqata, njia ya ule msemo unaosema khairul kalami ma qalla wa dalla, bora ya maneno ni yale ambayo kwamba ni machache lakini yakajulisha. Kwa hivyo asema Maulana, hii risala tutaiandika kwa ufupi kuendana na ule msemo unaosema khairul kalami ma qalla wa dalla, yani hatutorefusha sana. Fanaqulu wa billahi tawfiq, tunasema na tawfiq yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Awalan, mwanzo kabisa, la yu'rafu fi shar'i, haifahamiki katika sheria ya Uislamu, itlaqu ismi muwahhidin, kuita jina la muwahhid ala man kafara, juu ya mtu aliyokufuru, walau bijuz'in, hata kama kifungu kimoja tu, min al-aqidati al-islamiyati, katika itikadi ya Uislamu. Wadhalika, na hilo binafsi alkitabi was sunna, ni kwa nasi ya kitabu na sunna. Yani Maulana anasema katika sheria ya Uislamu mtu ambaye kwamba ataamini mambo yote lakini akakufuru jambo moja tu katika mambo ya Uislamu, basi sheria mtu huyo haimuiti kwamba ni muwahhid. Muwahhid ni mtu mwenye kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huo ndio mwongozo wa Qur'an na Sunna. Bal la yajuzu, bali haifai, an nuqawwila shar'a, tuisemee sheria, ma lam yaqul, mambo ambayo kwamba sheria hakuisema, wala yarid, wala haikupokewa katika sheria. Fala yahillu lana, hivyo si halali kwetu sisi, an nutliqa ala man kana yuqirru biwujudillah, tumuite ama tumpe jina la muwahhid. Tuko vizuri sana. Kwa sema fala yahillu, si halali, lana kwetu sisi, an nutliqa, tuite, ala man kana yuqirru biwujudillah, kumuita mtu ambaye kwamba anaamini uwepo Mwenyezi Mungu, wayudriku, na anafahamu, annahu huwa alilahu almustahiqu lilibada, na anafahamu kwamba Mwenyezi Mungu ndio Mungu mwenye kustahiki kuabudiwa, duna an yudhina, lakini pasna kusarenda kwake. Yani anaamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo na ndio mwenye kustahiki kuabudiwa, lakini duna an yudhina, lakini hakusarenda. Anaamini lakini pasna kusarenda. Wayadkhula fi hadha ad-din, na pasna kuingia katika hii dini, biannahu muwahidun, haifai tumuite muwahid. Yani anasema katika sheria, mathalan kuna mtu hapa anaamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo, Mwenyezi Mungu ni mmoja, Yeye ndo anastahili kuabudiwa, lakini hataki kuingia katika dini, hataki kusarenda kufuata sheria za dini. Asema haifai kumuita sisi kwamba ni muwahid, bal nutliqu alayhi annahu kafirun, bali anasema mtu huyo tutamuita kwamba ni kafir, bidalili qauli llahi ta'ala, kwa dalili ya kauli ya Mwenyezi Mungu ma alipokuwa akiwazungumzia kufari Quraish, walisema ma naabuduhum, hatuabudu hao masanamu, illa liuqarribuna ila Allahi zulfa, isipokuwa tukurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yahkumu bainahum, hakika Mwenyezi Mungu atahukumu baina yao, fima hum fihi yakhtalifun, katika mambo ambayo kwamba wanakhtalifiana ndani yake. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yahdi, hamuongozi, man huwa kadhibun kafar, mtu ambaye kwamba ni mrongo mwingi wa kukufuru. Zumar aya 3. Mwenyezi Mungu anawazungumza hawa ambao kwamba walijidai kwamba wanaabudu masanamu, lakini wanakubali Mungu yupo. Akasema hakuna, nyinyi ni warongo, makafiri wakubwa nyinyi. Hakuwaita ni muwahiduna tauhid ar-rububiyya. Faqad wasafahum Allahu ta'ala bilkadhibi wa bilkufri, hakika Mwenyezi Mungu aliwasifu kwa urongo na ukafiri. Bal wasafahum, bali aliwasifu bisighati mubalaghati, kwa sigha tamko la kuzidi, wa hiya kafar, nalo ni tamko la kafar. Kafar ni mwingi wa kukufuru. Kama taqul, kama unavyosema katika lugha, dharibun, mwenye kupiga, dharab, mwingi wa kupiga. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hakuwaita kwamba inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kafirun, hapana, la yahdi man huwa kadhibun kafarun, katika sigha za mubalagha, mwingi wa kukufuru. Fakaifa yuqalu, basi vipi tasemwa innahum wahiduna tauhid rububiyyah, kwamba wao walikuwa na tauhid rububiyya. Wallahu ta'ala wasafahum bilkufri sarahatan, hali yakuwa Mwenyezi Mungu aliwasifu kwa ukafiri wazi wazi. Yani vipi Mwenyezi Mungu aseme kwamba hao ni makafiri kisha nyinyi mseme kwamba walikuwa na tauhid rububiyya? Thania, nukta ya pili, haulai alkufaru, hao makafiri, alladhina, ambao kwamba kanu yaqulun, walikuwa wakisema fima wasafahum Allahu ta'ala, katika yale aliyosifu Mwenyezi Mungu biqauli, kwa kusema kwake akiwazungumzia kufari Quraish ya kwamba wala in sa'altahum, na hata ukiwauliza, man khalaqa as-samawati wal ardha, nani aliumba mbingu na ardhi, la yaqulunna Allah, husema ni Allah. Hii aya ipo katika surati Zumar 38 na Luqman 25. Kwa sababu mawahabi mujassima hawa kina Ibn Taymiyyah unasema hawa kufari Quraish walikuwa na tauhid rububiyya. Ushahidi wake ni Mwenyezi Mungu anasema wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Umeona, walikuwa wanakubali uwepo wa Mwenyezi Mungu. Je, maana ya aya hii ndio hii wanaoidai hao mujassima? Endelea kufuatilia darasa. Walladhina kanu yaqulun, na makafiri ambao kwamba walikuwa wakisema ma na'buduhum, hatuabudu hawa masanamu, illa liqarribuna ila Allahi zulfa, isipokuwa tukurubisha tu kwa Mwenyezi Mungu. Zumar aya 3. Asema hawa makafiri ma kanu yuqirruna bitauhidi rububiyyati, walikuwa hawaikubali tauhidi rububiyya. Lau sallamna jadalan, lau tutakubali tu kimjadala biqismi tauhidi rububiyya, uwepo wa kigawanyo hiki cha tauhidi inayoitwa tauhidi rububiyya, tukubali tu kimjadala kwamba ipo. Hata kama tukikubali kimjadala, lakini makafiri wa Quraysh walikuwa hawana tauhidi rububiyya. Wama kanu yuqirruna biwujudi llah, na walikuwa hawakubali kabisa uwepo wa Mwenyezi Mungu. Walidhalika adillatun, na hilo lina dalili nyingi. Sauriduha alana, nitazileta hivi sasa insha Allahu taala. Wa innama qalu dhalika, lakini si lingineo walisema hayo maneno inda muhajajati nabii, wakati mtume akiwatolea hoja, wa mujadalatihi iyahum, na wakati mtume alipokuwa akijadiliana nao, wa ifhamihi lahum bil adilla, na wakati mtume alipokuwa akiwashinda wao kwa dalili alati, ambazo kwamba tuthbitu wujuda Allahi taala, zinazothibitisha uwepo Mwenyezi Mungu, wa tubtilu ilahiyata ma yaabudun, na zinazobatilisha uungu wa kile wanachokiabudu min duni llahi, kinyume na Mwenyezi Mungu subhanahu, utakatifu wa mawe ni wake. Yani haya maneno waliyasema kwamba bwana, yani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa anapowabana katika mijadala, kwa sababu alikuwa akifanya nao mijadala tabani. Kwa hivyo akiwabana katika mijadala inayothibitisha uwepo Mwenyezi Mungu na ubatili wa yale masanamu wanayoabudu, basi wanakuwa hawana cha kumjibu. Wanasema unajua sisi hawa masanamu tunayaabudu tu ili atukufikishe kwa Mungu, lakini sio kwamba tunayatakidi kwamba ni Mungu.
Ni urongo. Mwenyezi Mungu anasema inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kafar, kwa sababu unajua aqlan, kiakili tu, yani mtu ambaye kwamba anaamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo, ambaye kwamba ni mmoja, hana mshirika, mwenye kuruzuku, mwenye kuhuisha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani haiwezekani mtu mwenye kuamini haya alafu kisha aenda akaabudu visanamu na vikatuni, haiwezekani. Na mtu mwenye kuabudu visanamu na vikatuni na akawa anatarajia kwavyo manufaa na anaogopa kwavyo madhara na anaomba kwao riziki, haiwezekani aqlan kuwa anamkubali Mwenyezi Mungu kiakili tu. Kwa hivyo wale waabudia masanamu mabudha kuwaita kwamba wana tauhid rububia ni sampuli katika sampuli za upumbavu na akili na kukosa akili. Fallahu subhanahu wa ta'ala, basi Mwenyezi Mungu utakatifu wa mawi ni wake yeye na utukufu ni wake yeye. Amara nabiyahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sababu Mwenyezi Mungu alimwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yujadilahum, ajadiliana nao, wa yunaqishahum, na afanye minakasha nao, kwa vizuri sana, afanye debate nao, fi aqidatihim, katika kujadili itikadi zao, wa baqi umurihim alfasida, na kujadili baki ya mambo yao ambayo kwamba maovu, liyuthbita lahum alhaqa, lakini ajadiliane nao kwa lengo la kuwathibitisha haki. Qaila lahu, alimwamrisha hali ya kusema kumwambia mtume, wajadiluhum billati hiya ahsan, najadiliana nao kwa namna ambayo kwamba iliyoko nzuri. An-Nahl 120 125. Mijadala katika dini haijakatazwa, lakini iwe ni billati hiya ahsan, kwa namna ambayo kwamba ni nzuri. Lakini mijadala hii ambayo kwamba tunaiona sasa hivi ya kutukanana, ya kukejeliana, ya kuitana majina maovu, sijui hawa makhurafi, sijui hawa magolo, sijui hawa kadha, hii ni mijadala ya kishetani, ni mijadala ambayo kwamba hatuiwafiki sisi, kwa sababu ni mijadala ambayo kwamba kila upande unataka kujitetea wao kama wao, yani kila mtu anataka kujitetea yeye kama yeye, ataka kutetea misimamo. Yani mtu anakuja katika mjadala tayari anasema kitu hiki ni hivi tu, hukumu yake ni hivi tu, hata kama ukiletea dalili gani. Na huyo anasema hukumu yake ni hii tu, hata kama ukiletea dalili gani siwezi kukubali. Sasa mijadala hii huwa haina faida. Aljidal albizantani, hii ni mijadala ambayo kwamba haina maana, haina faida. Ndio maana yake mara nyingi sisi huwa tunashika njia ya radi. Mtu akisema mambo ya hovo tunampiga radi tu. Hatuna muda wa kumbembeleza, njoo tufanye mjadala, kwa sababu tunajua ni mtu ambaye kwamba hataki haki, hata kama ukimthibitishia uwepo wa haki atakataa tu. Sasa kufanya mjadala una maana gani? Kufanya mjadala mtu ambaye kwamba hana adabu, hana heshima, hataki haki, yeye anataka kujitetea tu na kuwatetea watu wake, kuna faida gani? Ni kumpiga radi. Faida ya hizi radi nini? Kwa nini tunatoa rududi? Kuna baadhi ya watu wanauliza, hizi rududi zina maana gani? Hizi rududi zina manufaa gani katika dini ya Uislamu? Zina manufaa makubwa sana, kwa sababu lengo la radi ni kubainisha itikadi mbovu ya mtu ama kubainisha uovu wa kitu ambacho kwamba alichokisema mtu fulani, ili watu waweze kuepukana nao, na sisi tunasema ukweli ili watu waweze kushika. Ndio lengo la radi. Kwa hivyo vipi radi itakuwa haina maana wala au haina faida? Radi ina faida. Mtu amesema kitu cha hovyo, lakini kwa nini umradi? Kwa nini usimfuate si kisirisiri? Sasa yale maneno aliyasema kisirisiri, amesema katika mitandao, amesema mbele za watu katika mitandao ya kijamii, na yale maneno yake yanatembea. Sasa tukimfuata kisirisiri, hata kama atakubali, lakini atakwenda kuyafuta yale, atakuja kutaraja, hawezi. Kwa hivyo ule upotoshaji utaendelea kuendelea. Lengo sisi kubwa la hizi rududi ni kuwaweka sawa watu ambao kwamba wanaosikiliza mashekhe, kwamba bwana yule shekhe pale amekosea, sawa ni hivi. Kwa hivyo lengo la radi ni lile kosa la shekhe usilishike. Kama unajua kila shekhe ni binadamu naye, kama binadamu wengine, anaweza kusahau, anaweza kukosea na mfano wake. Kwa hivyo akosea tusimtanabaishe, itakuwa si haki. Kwa hivyo lazima atanabaishe. Kwa hivyo hii ndio faida ya radi, ndio faida hizi rududi. Kwa hivyo msifikiri kwamba rududi labda ni chuki na nini, na tukimradi mtu haimaanishi kwamba tunamdharau. La la la, tunampenda ndio maana yake tunamradi. Tunamheshimu ndio maana yake tunamradi. Watu wanafikiri kwamba mtu kumwacha katika makosa yake ndio kumpenda ndio kumheshimu. Hapana. Kumwacha mtu aendelee katika kosa au kuacha kosa la mtu usilitanabaishe, huko ni kumchukia, humpendi wewe. Ukiwa unampenda utamtanabaisha, utawabainisha watu. Na kama ni mtu ana insaf atakushukuru, atakwambia bwana shukran bwana, Nilikuwa nimekosea kweli, nimeghafilika pale, lakini umeniweka sawa, alhamdulillah. Kama mtu hana insafi ataendelea kushika kosa lake, na hilo litakuwa si jukumu letu. Hivyo hiyo ndio faida ya hizi rududi na mijadala. Kwa hivyo mijadala ni kitu ambacho kwamba kimeamrishwa na dini kabisa. Wajadilhum billati ahsan, lakini billati ahsan, sio namna hii tunayoona kudhalilishana na nini. Wala wamefanya mjadala kule Mombasa, sijui huyu kiti sijui amekifanyia nini, sio amekiroesha. Mambo ya kihanithi, mambo ya kilanisi kabisa haya shekhe mnafanya mbele za watu, alafu wanafanya watu wenye akili sawa sawa. Angalia kiti hiki kimeroa nini? Hayo mambo wanafanya wanaume, kudhalilishana. Wewe yani mwanaume ametoka katika kiti alafu aenda kushikashika, tabia gani sasa? Mambo ya kilanisi haya shekhe. Kwa hivyo mijadala hii ya kihuni na ya kipumbavu kama ile sisi hatuikubali. Yule mtu hata kama tunakhtalifiana naye katika fikra, lakini kukhtalifiana naye katika fikra haiwezi kutuhalalishia sisi kumtukana yule mtu, wala hilo halituhalalishii sisi kumkosea nidhamu, wala hilo halituhalalishii sisi kumdhalilisha. Idhlal ni kitu ambacho kama hakifai, hata kama tunakhtalifiana katika fikra, lakini kila mmoja asimame katika mipaka yake na tuheshimiane. Ule ni udhalilishaji, wala hatuwafiki, hasa kama akiufanya nani. Falamma kana sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuthbitu lahum wujud Allah, basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa akiwathibitishia wale makafiri uwepo Mwenyezi Mungu, wa wahdaniyatahu, na upweke wake, wa an la ilaha illa hu, na kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, subhanahu, takatifu wa mawi ni wake yeye, wayulzimuhum, na akiwalazimisha kupitia hoja hizo, bitarki ibadati hadhihi alasnami allati, kuacha kuyabudu haya masanamu ambayo kwamba kanu yaabuduna, walikuwa wakiabudu, wayasujuduna laha, na wakiyasujudia, min duni la, kinyume na Mwenyezi Mungu. Kanu yataharrajun, walikuwa wakiumbuka, wala yaarifuna bimadha sayujibun, na wakawa hawajui watajibu kwa kitu gani. Fakanu yaqulun, basi wakawa wanasema inda suali nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam lahum, wakati mtume anapouliza, man khalaqa as-samawati, nani aliumba mbingu na ardhi? Allah. Unasema ni Allah, kwa sababu hawana namna. Wakanu yatahajjajun, na walikuwa wakijitetea, qailin, wakisema ma naabuduhum ay hadhihi al-awthan, hatuyabudu haya masanamu ila liyuqarribuna ila Allahi zulfa, isipokuwa tukurubishe tuko Mungu. Wa hadha kadhibun sarihun minhum, na huu ni urongo ulio wazi kabisa kutoka kwao, liannahum, kwa sababu wao ma kanu yataqiduna biwujudi llah, walikuwa hawaitakidi kabisa uwepo wa Mwenyezi Mungu, alladhi, ambaye kwamba khalaqa samawati wal ardha, aliumba mbingu na ardhi, albatta kabisa, bidalili, kwa dalili, anna Allah, ya kwa Mwenyezi Mungu amarahum fil Qur'ani alkarim, alioamrisha katika Qur'ani tukufu, an yatafakkaru fi khalqi samawati wal ardh, watafakari katika uumbaji wa mbingu na ardhi, liyaarifu, ili waweze kujua, anna laha ilahan, kwamba hizi mbingu zina Mungu, khalaqaha, aliyeziumba, waujadaha, na akazipatisha, fayuminu bihi, waweze kumwamini. Qala taala, msema Mwenyezi Mungu, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivi hawatizami ngamia alivyoumbwa, wa ila samai kaifa rufi'at, na mbingu jinsi zilivyoinuliwa, wa ila aljibali kaifa nusibat, na milima jinsi ilivyosimikwa, wa ila al-ardhi kaifa sutihat, na ardhi jinsi ilivyotandazwa. Fadhakkir, kumbusha ewe Mtume Muhammad, innama anta mudhakkirun, hakika yako wewe ni mkumbushaji. Lasta alaihim bimusaitirin, huna kazi ya kuwalazimisha. Ghashia 17 mpaka 20. Hizi ni aya ambazo kwamba zinaohutubia watu ambao kwamba hawana iman biraqmi alawwal, kwamba nyinyi mnasema hakuna Mungu, Mungu ni hao masanamu. Hivi hamfikirii hizi mbingu namna zilivyoumbwa, hii ardhi namna ilivyoumbwa? Hivi mnafikiri hizi mbingu zimekuwa hivi hivi tu, hii ardhi imekuwa hivi hivi tu? Ardhi chini kuna maji, chini kuna petroli, chini kuna mafuta ya taa, chini kuna gesi, chini kuna maji tamu, kuna maji chumvi, chini kuna madini, chini kuna almasi. Hii ardhi inaotesha mimea mbalimbali. Nakuta huu ni mwembe, huu ni mwembe. Maji yanaonyesheleza hii miembe ni hayo hayo yanayotoka mbinguni, lakini embe hili ni tamu, Embe hili ni chachu, hili na ukakasi, hili ni baridi. Nani ambaye kwamba aliweka hii nidhamu? Hii ardhi zilikuwa zimegandana na mbingu, tuko vizuri sana, kisha ukatokea mlipuko wa kuziachanisha hizi mbingu na ardhi. Nani aliofanya haya yote? Tunaambiwa hii sayari ya jua ni kubwa zaidi ya hii sayari ya dunia, zaidi ya mara 100 na 300, sio mara ngapi wenyewe wanaeleza, mara nyingi tu. Alafu tunaambiwa tena kuna sayari ambayo kwamba ni kubwa kuliko sayari ya jua, ambayo kwamba sayari ya jua inaingia kwa mara mingi. Yani haya mambo yote na hii nidhamu yote nani aloiweka? Bila shaka ukifikiria kisomi, kisayansi, haiwezekani ya kwamba alioziumba hizi ni kiumbe, kwa sababu elimu inathibitisha kwamba hizi zilikuwako kabla ya kuumbwa mwanadamu. Kwa hivyo haiwezekani kwamba huyu binadamu ndio alioziumba. Lakini hizi kwa namna ya ufundi ambao kwamba ziko ndani yake, haiwezekani ambaye kwamba alioziumba ni kiumbe, kwa sababu viumbe vilivyoko ardhini, viumbe vyote vinaishi kulingana na kanuni ya ardhi, kanuni ya ardhi. Na viumbe vilioko mbinguni vinaishi kulingana na kanuni ya mbingu. Sasa tukisema hivi viumbe vilivyoko ardhini au vilivyoko mbinguni ndio vilivyoumba ardhi na vilivyoko mbinguni vikaumba ardhi, haiwezekani, kwa sababu hivi vinategemea nidhamu ya ardhi na mbingu. Kwa hivyo kabla ya kuwepo mbingu na ardhi, ama zikiondoshwa hizi mbingu na ardhi, haviwezi kuishi na uwepo wake utakuwa hatarini, kwa sababu ile nidhamu ambayo kwamba iliyoviweka haipo. Sisi tunaelewana vizuri sana ndugu zangu. Kwa hivyo lazima aliyoiumba hii mbingu na ardhi na vilivyoko ndani yake, hizi sayari zilizoko juu, masayari, manyota haya na vitu vingine vilivyoko juu, lazima awe yuko nje ya kanuni ya mbingu na yuko nje ya kanuni za ardhi. Lazima awe haitegemei hii ardhi na lazima awe haitegemei mbingu. Ikiwa anaitegemea ardhi, hafai kuwa ni muumba. Ikiwa anaitegemea mbingu au anaishi ndani ya mbingu, hafai kuwa ni Mungu, kwa sababu anaitegemea. Kabla ya kuumba mbingu alikuwa wapi? Na baada ya kuondosha hizi mbingu atakuwa wapi? Lazima awe muumbaji wa mbingu na ardhi, yuko nje ya kanuni za mbingu na ardhi. Ndio tunasema kana Allahu wala makan wa huwa alana ala makan. Mwenyezi Mungu alikuwa enzi na enzi kabla ya kuumba mbingu na ardhi, na yeye Mwenyezi Mungu hivi sasa yuko vile vile ambavyo kwamba alikuwa kabla ya kuumba mbingu na ardhi. Si halali wala haifai kwa muumini yoyote kuitakidi kwa Mwenyezi Mungu yuko mbinguni au anaishi mbinguni. Haram, la yajuz. Hilo jambo linakutoa katika Uislamu. Si halali kwa muumini yoyote kuitakidi kwa Mwenyezi Mungu yupo katika ardhi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwenye kuepushwa na mahala popote. Mwenyezi Mungu hahitaji sehemu. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wa kullu ma khatara bibalika fallahu ta'ala munazzahun an dhalik. Sasa Mwenyezi Mungu yuko wapi? Yuko vipi? Suali hilo ni makosa kuuliza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullu ma khatara bibalika fallahu ta'ala munazzahun an dhalik. Kila jambo linalopika linalokupitia akilini mwako kumfikiria Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anatakaswa na hilo, kwa sababu wewe uwezo wako binadamu ni mdogo sana, huwezi kumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumfahamu. Akili yako iliyoko ndani yako, unaweza kuniambia iko wapi? Huwezi kuniambia iko wapi. Ungesema iko akilini, iko kichwani, iko moyoni, hakuna uhakika. Ikoje? Hakuna. Nafsi yako iko wapi? Huwezi kujua. Sasa nafsi yako ambayo kwamba iko ndani yako hukuweza kuijua, utaweza kumjua aliyoiumba hii nafsi? Ndio Sayyiduna Abu Bakar radhiallahu anhu alisema, al-ajzu anil idraki idrakun, al-ajzu anil idraki idrakun, kule kushindwa Kumwelewa Mwenyezi Mungu na kumfahamu, upeo wa kumfahamu ndiko kumfahamu Mwenyezi Mungu, na hiyo ndiyo tauhidi yenyewe ya sawa sawa. Tuko vizuri sana eh? Kwa hivyo afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, fanyeni tafiti namna ngamia alivyoumbwa. Uumbaji wa ngamia, ngamia ni kiumbe wa ajabu, kiumbe ambacho kwamba kinaweza kuhifadhi maji ndani yake, maji safi tena kwa muda. Kiumbe ambacho kwamba majangwani kule ambapo kwamba huwa kuna nyoka wanaojifukia kule chini ya ardhi, wale nyoka hawezi kumgonga ngamia. Kwa sababu gani? Ngamia ni kiumbe ambaye kwamba anaweza kuvumilia njaa na kiu kwa siku nyingi. Uumbaji wake uko sampuli gani? Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat. Angalia milima, angalia ardhi ilivyotandikwa. Haya yote ni mambo ambayo kwamba mtu mwenye akili yanampelekea kwenda kuamini lazima kuwe kuna Mungu, kuna Allah wa enzi na enzi ambaye kwamba aloziumba hizi. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema, wa ilahukum ilahun wahidun, Mola wenu ni Mola mmoja, la ilaha illa hu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, huwa arrahmanur rahim, ni mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kisha akasema inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika kuumba hizi mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan nahar, na kutofautiana usiku na mchana, wal fulki allati tajri fil bahr, na hizi marekebu kubwa kubwa ambazo kwamba zinazopita katika bahari, majahazi, meli na vitu vingine, bima yanfa'u nnas, ambazo kwamba zinabeba na kuleta mambo ambayo kwamba yananufaisha watu. Wama anzala Allah, na yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, minas samaa, kutoka mbinguni, mimmain, kutokamana na maji, fa ahya bihi al-ardha, akahuisha kwa maji hayo ardhi, baada mautiha, baada ya kufa kwake, wabatha fiha, na akatawanya ndani ya ardhi, min kulli dabba, kutokamana na kila sampuli ya mnyama, wa tasrifi riyahi, na kuipelekesha zile pepo, yani kuziendesha zile upepo. Kuna upepo unaotoka kasi, kuna upepo unaotoka kusi, kuna upepo unaotoka mashariki, magharibi. Tasrifu riyah, kuiendesha zile pepo, kuendesha upepo. Wasahabi almusakhkhari baina as-samai wal ardh, na mawingu haya yaliyotumikishwa kwa sisi na yakadhalilishwa baina ya mbingu na ardhi. La ayati liqaumi yaqilun, hizi zote ni ishara na dalili zinazothibitisha uwepo wa Mwenyezi Mungu, lakini liqaumi yaqilun, kwa watu wenye akili ndio wanaweza kuyafahamu haya, lakini watu wenye akili hawezi kuyaelewa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa akiwatolea dalili hizi zisizojibika, fakanu yarudun, wakawa wakimradi au wakiyaradi na kuyajibu majaa fi sadri hadhihi alayati sharifa, wakawa wakiyajibu haya mambo na dalili zilizokuja mwanzo hizi aya tukufu, qailina, wakisema ajala alalihata ilaha wahida, hivi huyu Muhammad isa anafanya miungu wote kwamba ni Mungu mmoja tu, tuache kuabudu hawa masanamu yetu 300 na tumwabudu Mungu mmoja. Inna hadha la shay'un ujab, hili ni jambo la ajabu. Wale sufaha na sonadido wa Kikureishi wakizungukiana katika majumba, eti huyu Muhammad anasema kwamba tuache miungu yetu tumwabudu Mungu mmoja tu. Eti Mungu mmoja nini? Mambo ya ajabu kabisa haya. Walau kanu muqirrina, lau wangelikuwa wanakubali bi anna Allah subhanahu, kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, huwa khaliqu samawati wal ardh, ndio muumba mbingu na ardhi, wama fihinna, na vilivyomo ndani yake. Lama dhakara Allahu lahum tilka alayati alamira, Mwenyezi Mungu asingewatajia hizo aya zenye kuamrisha bitafakkur, kufikiri, fil ibili kaifa khuliqat, ngamia namna alivyoumba, wa fil jibali kaifa nusbat, majabali namna alivyosimikwa, wa fil ardhi kaifa sutihat, ardhi namna ilivyotandazwa, wa fis samai kaifa rufiat, na mbingu namna ilivyoinuliwa. Kwa hivyo faqauluhum, basi kauli yao, inda suali nabii lahum, wakati wa mtume kuwauliza, wakta ilzamihim alhujja, wakati wa kuwalazimisha hujja, fi almunadhara, katika munadhara, man khalaqa as-samawati wal ardh, nani aliumba mbingu na ardhi? Fayaquluna Allah, wanasema fayaquluna Allah, wanasema ni Mwenyezi Mungu. Qaulum, na kusema kwao, ma naabuduhum ila liqarribuna ila Allah zulfa, hatuabudu wa masanamu isipokuwa kutukurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Ma huwa illa kadhibun, kauli hiyo haikuwa isipokuwa ni urongo, wa kufrun, na ni ukafiri, binassi alquran alkarim, kwa dalili ya Qur'ani tukufu. Haithu qala Allah ta'ala, kwa vile Mwenyezi Mungu amesema, fi akhir alaya, mwisho aya, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, la yahdi, hamuongozi, man huwa kadhibun kafar, mtu ambaye kwamba ni mrongo mwingi wa kukufuru. Kama qala subhana, hiyo ni kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, yurdhunakum biafwahihim, wanakuridhisheni nyinyi waumini kwa vinywa vyao, wataba qulubuhum, lakini nyoyo zao zinakataa, wa aktharuhum fasiqun, na wingi wao ni mafasika, wametoka kabisa katika toa ya Mungu. Kwa hivyo fala yahilu, si halali, wala yajuzu, wala haifai, liinsanin, kwa binadamu yeyote, ayastambita, atoe istimbati, angamue hukmu, baada hadha albayan, baada ya ubainifu huu, min alayatain, angamue na atoe istimbati kutoka katika aya hizi mbili, maana abuduhum wala in sa'altahum annahum, atoe hukmu ya kwamba hao makafiri wa Quraishi kanu muwahidina tauhidan, walikuwa wakimpwekesha Mwenyezi Mungu tauhidi, yusamma, ambao kwamba inaitwa tauhid rububiyatin, tauhid rububiyya. Bal hadha istinbatun muaridun li nafsi alquran, bal istinbatu hii inapingana kabisa na nafsi ya Quran, alladhi Quran ambayo kwamba hakama alaihim bilkufri, iliyowahukumia hawa makafiri kwa Quraishi kuwa ni makafiri, bal mubalaghati bilkufri, bali kuzidi na kupinduka mipaka katika ukafiri. Wa minhu, na kutokana na ubainifu huu, yatabayanu, inabainika, annahu, ya kwamba istimbati hiyo ya kusema kwamba makafiri wa Quraishi walikuwa wana tauhid rububia, istimbatun sathiyun, ni istimbati ya kijuujuu sana, sakhifu, ni ya kipumbavu kabisa. La yaqulu bihi, hawezi kusema kauli hiyo ya kwamba makufari wa Quraishi walikuwa na tauhid rububia, illa man lam yata'ammaq fi fahmi ayati alquran alkarim, isipokuwa hasemi maneno haya isipokuwa mtu ambaye kwamba hakuvama katika kufahamu aya za Qur'ani tukufu, wa sunnati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam, wa qawaid ilmi tauhidi, na kanuni za ilmu ya tauhidi almabniya zilizojengewa ala alkitabi wa sunnati sahiha, juu ya kitabu na sunna sahihi. Tuko vizuri sana. Haya ndiyo maneno ya Maulana Hujjatul Islami wal Muslimin Sayyidi Hassan bin Ali Saggaf. Wallahi wabillahi watallahi, mtu ambaye kwamba ataweza kuyasoma maneno haya katika kitabu hiki akaelewa sawa sawa, hawezi kubabaishwa na maneno ya mawahabi. Unajua mawahabi tatizo lao wanajifanya kwamba wao ni wingi sana wa kutoa dalili, lakini ikhtilafu yetu sisi na wao iko wapi? Ipo katika kuzifahamu hizo dalili, ipo katika kufikia ufahamu sahihi wa hizo aya na hadithi. Sasa kama hapo mtu anakutolea kipande cha aya tu, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Malizia aya, Mwenyezi Mungu amezungumza nini mwisho aya? Inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kafar. Kwa hiyo utaelewa mwanzo aya nini? Lakini maskini ya Mungu, kama mtu hujasoma, ukitolewa hiki kidiku cha aya tu tayari ushaghurika, maskini ya Mungu. Lakini watu waliosoma, watu walioelewa wanakuambia embu malizia aya, embu soma na aya ile, embu ilete na aya ile, basi nakuwa ushamkamata mtu. Kwa hivyo lazima kitabu hiki tukisome sawa sawa, tukielewe na tukieneze taban, tuwafundishe ndugu zetu, jamaa zetu na wanafunzi wetu, ili wasiingie katika balaa hili la utatu wa Kiwahabi ambao kwamba lilasafi shadid katika masiku haya umekuwa unavumishwa sana na kutangazwa sana na ahlul batil na hawa ahlul ahwa, mujassima mushabbiha, kwa kila nguvu waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hakuna budi kwa ahlul haqi, kwa ahlul ilmi kupambana nao na kuradi haya maneno yao ambayo kwamba wanayoyaeneza, na hiyo ndio jihadi ya ulama katika wakati kama huu. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.